Nitaviheshimu vyombo viweze kufanya kazi yake, na mimi nitafanya kazi za kiutawala. Pale ambapo vyombo vinafanya makosa, kazi yangu mimi ni kutaarifu kwamba kuna mambo hayako sawa. Lakini mimi sina cheo chochote na wala sina nyota yoyote, na hukunipa nyota hapa leo. Umenipa jukumu nikusaidie katika kusimamia vyombo hivi ambavyo kwa sehemu vinafanya kazi ya ulinzi na usalama, na ninatambua mimi sio amiri jeshi mkuu. Mheshimiwa Rais, ni kweli kwamba tamaa yako, na mara nyingi nilipokusikiliza katika hotuba zako nyingi, unatamani kuwa na vyombo hivi vikifanya kazi kulingana na wakati wa sasa kama nilivyosema, kwa sababu tunataka kujenga uchumi, tunajenga uchumi wa viwanda ili tuelekee kwenye uchumi wa kati. Hatuwezi kuwa na vyombo vya ulinzi na usalama vinavyobweteka na kukaa. Ni lazima vyombo hivi vishiriki katika ujenzi wa uchumi huu kwa kuzalisha, lakini pia kwa kufanya shughuli zinazoweza kupunguza hata kero zilizoko katika vyombo hivi. Tunao watu wengi katika vyombo hivi, ni idadi kubwa. Wakifanya kazi kwa bidii, wanaweza kupunguza hata changamoto zinazowagusa katika maeneo yao. Wanaweza kujenga nyumba, wanaweza kuzalisha, wanaweza kuanzisha viwanda, yako mengi wanaweza kufanya. Katika hili, Mheshimiwa Rais, nitajitahidi sana kushirikiana na wenzangu nitakaowakuta kuhakikisha kwamba tunafanya kazi vizuri. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Rais, katika maeneo yote, na wizara hii nafahamu kwamba ni kubwa na ni pana sana, ni miongoni mwa wizara kubwa, lakini naamini kuna watu wazuri sana, watu wazuri na wafahamu, tutashirikiana nao, tutafanya kazi ili tuweze kuleta matokeo yale ambayo unayatarajia wewe, lakini pia na Watanzania wanayatarajia.